Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na nina furaha kwamba umeweza kupata fursa na wakati wa kuungana nami ili kuweza kusikiliza kile ambacho Mungu amekusudia kusema nasi katika neno lake. Kumbuka tu kwamba vipindi vya Neema na Kweli vinakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, vikiwa vina lengo la kujenga imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, vipindi vya Neema na Kweli vimelenga kukupatia maarifa kama ya mwana wa Mungu, ili ufikiri kama Kristo, uzungumze kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Hivyo basi ninakukaribisha katika kipindi cha leo ambacho tunaendelea kuangalia somo linalosema Neema ya Kustawi, na tumekwisha kuangalia mambo mengi sana. Ninasema pia asante kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa ni wanafunzi wazuri wa Kristo, wakihamasisha wengine kuendelea kujifunza. Kama wewe ni mwanafunzi wa Musa, mafundisho ya Neema na Kweli yanaweza kukupa shida kidogo, lakini kama umefanya maamuzi unataka kutoka kuacha kuwa mwanafunzi wa Musa na kuwa mwanafunzi wa Kristo, basi mafundisho haya ni kwa ajili yako. Sasa kumbuka tunaangalia neema ya kustawi na tumeshaangalia mambo mengi. Kumbuka hii ni wiki yetu ya pili na kipindi chetu ni cha 5 sasa kwa ajili ya somo hilo. Tuliona kwamba mawazo ya Mungu anayotuwazia, Yeremia 29:11 anasema, nafahamu mawazo ninayoyawazia ni mawazo ya kuwapa mema, sio mawazo ya kuwadhuru. Kwenye tafsiri ya neno akasema mipango nilionayo, mipango ninayowazia ni mipango ya kuwafanikisha, sio mipango ya kuwadhuru. Na kwa maana hiyo, kama mipango anayotuwazia ni mipango ya kutufanikisha, sio ya kutudhuru, then lazima mimi na wewe tubadilishe mtizamo wetu, kwamba mtizamo wetu kuhusu Mungu, tuache kuona kwamba Mungu yuko kinyume na sisi, tuone kwamba Mungu yuko upande wetu. Tuone kwamba Mungu anatetea maslahi yetu. Tuone kwamba Mungu ana shauku ya kuona kwamba mimi na wewe tunafanikiwa na kustawi. Kwa hiyo tukaenda tukaangalia katika waraka wa 3 wa Yohana mlango ule wa kwanza mstari wa 2, ambapo neno linasema kwamba mpenzi, naomba ufanikiwe. Sasa nitachanganya tafsiri kadhaa ili tutoe sentensi nzuri, kwamba mpenzi, naomba ufanikiwe na kustawi katika mambo yote na kuwa na afya kama vile nafsi yako inavyofanikiwa na kustawi. Na huko nyuma nikakuonyesha kuna uhusiano wa moja kwa moja basi kati ya ustawi na mafanikio yako. Ngoja niseme hivi kwamba ustawi na mafanikio ya maisha yako pamoja na kuwa na afya njema vinategemeana sana na nafsi yako kustawi na kufanikiwa. Na nikakwambia nafsi yako kustawi na kufanikiwa inategemeana na wewe umepokea kweli ya Kristo kwa kiasi gani. Kwa sababu katika Yohana 8:32 Bwana Yesu amesema mtaijua kweli na hiyo kweli mlioijua itawaweka huru. Lakini pia tukaenda kwenye Yoshua tukaangalia mlango wa kwanza mstari wa 8, Mungu anawaambia Yoshua kwamba kitabu hichi cha Torati ama cha neno kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari hayo yaliandikwa humo mchana na usiku, na kisha utende ama ufanye maamuzi sasa na yaliandikwa humo, ndipo utakapoifanikisha njia yako na kustawi sana. Kwa hiyo tukaona basi hitimisho letu likawa ni kwamba Mungu ambaye ni baba yetu kwa wale watu waliozaliwa mara ya pili ambao wamemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, mapenzi yake na shauku yake juu ya mtu aliyezaliwa mara ya pili ni mtu aliyezaliwa mara ya pili afanikiwe na kustawi. Mungu anataka wewe ufanikiwe na kustawi katika kila kitu unachotia mkono. Hilo ndo lengo lake. Hiyo ndio shauku ya Mungu. Hiyo ndio kiu ya Mungu. Kwa hiyo kama hiyo ndio shauku ya Mungu, kama hilo ndio kusudio la Mungu, kama huo ndio mpango wa Mungu kwamba kila mtu aliyezaliwa mara ya pili afanikiwe na kustawi, swali linakuja, inakuwaje basi watu waliozaliwa mara ya pili kwamba kwenye eneo la mafanikio na kustawi imekuwa ni ushida, ni utata? Na nikawa najaribu kuonyesha kwamba kumbuka, Mapenzi ya Mungu juu ya maisha yetu ni kwamba sisi tufanikiwe na kustawi. Lakini nikakwambia kwamba hii ni kwa ajili ya wenye haki mbele za Mungu. Hii ni kwa ajili ya wenye haki mbele za Mungu. Sasa najua utaniambia kwamba kuna watu wa duniani wamefanikiwa, wamestawi. Ustawi na mafanikio sio fedha tu peke yake. You see? Sio fedha tu peke yake. No. Hawa watu wengine wa duniani, Yesu inawezekana wana fedha, wana mali, wengine afya zinawasumbua. Lakini inawezekana ana fedha, ana mali na afya haimsumbui, lakini ndani ni bankrupt spiritually, kwamba huyu mtu ni muflis kiroho, na kwamba hatima yake mtu yeyote ambaye hana uhusiano na Mungu, huyu mtu ni muflis. Huyu mtu amefilisika. Kwa hiyo na Biblia inasema wazi kabisa kwamba waovu wakistawi ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya kuangamia, sio kwa sababu nyingine yoyote. Kwa hiyo usije ukawachukulia wao kama kigezo. Ndio maana tunaambiwa kwenye Biblia tufananishe mambo, tutafsiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Kwa maneno mengine, you compare spiritual with spiritual, kwamba unafananisha cha rohoni na cha rohoni. Kama unataka kuangalia habari ya utajiri, huangalii watu wa duniani, unaangalia walio kwenye Biblia, wakina Abrahamu, wakina Isaka, wakina Yakobo, wakina Solomoni, wakina Daudi. You see? Ndio standard yako. Kama unataka kuangalia habari ya uongozi bora, kuwa kiongozi bora, kuna watu wa kujifunza. Unaweza kwenda kuangalia Danieli, unaweza kumwangalia na Daudi, Unaweza kumwangalia na Yusufu. Kwa hiyo kuna kila aina ya taaluma unaipata kule kwenye Biblia. Kama ni habari ya ufugaji, kama ni habari ya kufanya biashara, kama ni habari ya kulima, wako kule wakina Isaka alima akapata vipimo 100 kwa kimoja. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tujifunze kutoka katika neno. Tunajifananisha, kama tunataka ustawi, tunajifananisha kutokea katika neno. Hiyo ndio kazi ambayo tumepewa. Hatuendi kuangalia watu wa duniani. Kwa hiyo tunapozungumzia mafanikio pamoja na ustawi, tunazungumzia watu ambao wamezaliwa mara ya pili, na kwa maana hiyo wanamtegemea Mungu kwa 100% kwamba mafanikio yao na ustawi wao utatoka wapi? Utatoka kwa Mungu. Kwa hiyo ndio maana anasema tafakari neno lake usiku na mchana. Sasa swali linakuja, kama huo ndio ukweli, inakuwaje watu waliozaliwa mara ya pili mafanikio na ustawi uliozungumzwa na Mungu kwenye neno lake haudhihiriki katika maisha yao ya kila siku? Hilo ndio swali ambalo nataka ujiulize, kwamba inakuwaje mafanikio pamoja na ustawi ambao umezungumzwa kwa neno la Mungu hayaonekani katika maisha ya Wakristo wengi wa kila siku? Shida iko wapi? Tatizo liko wapi? Kwa hiyo nikakwambia kwamba mbele za Mungu mwenye haki kuna namna, yani kwa maana nyingine tukasema, hebu tuende moja kwa moja kwenye Yohana 1:17. Anasema kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Nikakwambia hivi, shida ni kwamba watu wengi wanatafuta haki mbele za Mungu kwa kutegemea torati ya Musa badala ya kutegemea kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Nikakwambia haki ni kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari ya aina yoyote. Nikakwambia kwamba haki ni kuwa kama vile ambavyo Mungu anataka uwe. Na kwa maana hiyo basi kuna njia mbili za kupata haki. Moja ni torati ya Musa na nyingine ni kupitia imani ama neema ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kwenye torati ya Musa inabidi tufanye ili kupata, kwenye neema ya Yesu Kristo inabidi kuamini ili kupokea. Moja unatenda ili kupata, nyingine unaamini ili kupokea. Kwenye torati ya Musa unatenda ili kupata, kwenye neema ya Yesu Kristo unaamini ili kupokea. Na tukaona kwamba haki ndio ufunguo utakaosababisha mafanikio na ustawi utende kazi katika maisha yangu. Na tukaona kwamba haki ya Mungu, kuna haki ya Mungu na haki ya kibinadamu. Haki ya Mungu inapatikana kwa imani iliyoelekezwa kwa Yesu Kristo ama neema ya Yesu Kristo, na haki ya kibinadamu inapatikana kwa matendo ya sheria. Sasa Biblia inaweka wazi kabisa, sitaki kuzungumza sana swala la haki, lakini anasema haki ambayo Mungu anaitambua ni haki inayopatikana kwa imani. Haki ya matendo ya sheria Mungu haikubali. Anasema hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele za Mungu kwa matendo ya sheria. Huwezi ukategemea sheria, torati, amri 10 ukaweza kupata haki mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kwanza amri zenyewe ziko 613. Sasa nikuulize wewe unanisikiliza, amri ya 11 inasemaje? Unaona, huijui hata amri ya 11 inasemaje. Sasa kama amri ya 11 huijui inasemaje, unadhani utafanikiwaje? Kwa hiyo tusogeze ile swala kidogo. Na mwisho tukaangalia tukaona kwamba katika Wagalatia 5:4 anasema kabisa wale walio wa matendo ya sheria, wale wanaotafuta kuhesabiwa haki mbele za Mungu, wanaotafuta kupata haki, wanaotafuta kupata uhalali mbele za Mungu kwa matendo ya sheria, anasema wametengwa na Kristo, wameanguka kutoka katika hali Ya neema. Sasa inatisha kama wewe unasema ni Mkristo, lakini wakati huo kwa sababu ya kutegemea torati ya Musa automatically umetengwa na Kristo. Na kama umetengwa na Kristo, maana yake ni kwamba huna uhalali mbele za Mungu. Na kama hauna uhalali mbele za Mungu, maana yake ni kwamba asilimia kwa asilimia kubwa una uwezekano unaelekea jehanamu. Kwa sababu anayekugarantii uzima wa milele na kugarantii mbingu ni Yesu Kristo peke yake. Sasa kama umetengwa naye, una nini tena? Huna Ukristo. Si unakuwa Mkristo kwa sababu unaye Kristo. Sasa kama umetengwa na Kristo, unadhani unaelekea wapi rafiki? Na kwa maana hiyo kama umetengwa na Kristo, then huwezi ukapata matunda yoyote ambayo yanatokana na Kristo, kwa sababu umetengwa. Na kwa maana hiyo umeanguka katika hali ya neema. Si tena labda tusome pale afu tupige hatua. Twende Wagalatia 5 tena. Najua ukisikia inakushoku, na mimi ilinishoku wakati huo. Haikuwa nyepesi sana. Angalia Wagalatia 5:4. Anasema mmetengwa na Kristo ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria, mmeanguka na kutoka katika hali ya neema. Kwa hiyo maneno mengine anasema nikikataa neema ya Mungu, hoyo. Nikikataa neema ya Mungu, maana yake ni kwamba automatically natengwa na Kristo. Kwa hiyo wale watu wote wanaopinga neema, maana yake ni kwamba automatically wamechagua kujitenga na Kristo. Sasa kama hauna Kristo unaelekea wapi rafiki? Na ndio maana maisha yanakuwa magumu. Sasa ngoja turudi nyuma kidogo nikuonyeshe kitu. Unasema bado sijaiona inahusianaje na ustawi. Utaiona sasa hivi. Twende Wagalatia mlango wa 3. Alafu nitaanza ule mstari wa kwanza. Wagalatia 3 mstari wa kwanza. Sikia Paulo anavyosema. Anasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Anasema nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Anasema Roho Mtakatifu mlimpataje? Mlimpata kwa matendo ya sheria, kwa kushika amri 10, ama mlimpata kwa imani? Sasa nataka kujua mmempataje Roho Mtakatifu? Na wewe nataka ujiulize, wokovu wako uliupataje? Umeupata kwa kushika amri 10 ama umeupata kwa imani ulielekeza kwa Yesu Kristo? Uhalali wako wa kuwa mwana wa Mungu umepataje? Umekuwaje mwana wa Mungu? Kwa kushika amri 10 ama kwa imani ulielekeza kwa Yesu Kristo? Okay, anaendelea. Kwa hiyo anasema 3, je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika Roho mnataka kukamilishwa sasa katika mwili? Kwa hiyo anasema mmeanza katika Roho, kwa maneno mengine kwa imani, lakini sasa hivi mnaiacha imani, mnageukia matendo ya sheria ama matendo ya mwili. Anasema kwa kufanya hivyo, ulipoanza kwa imani kwa Yesu Kristo, alafu unamwacha Yesu Kristo unageukia Torati, sheria, amri 10 za Musa, anasema kwamba wewe umekuwa mjinga. Sio mimi nayesema, mimi nasoma, tusikie mstari wa 3. Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika Roho mnataka kukamilishwa sasa katika mwili? Kwa hiyo anasema nimeanza katika Roho kwa imani, nikiamua kuacha imani, kuacha kwenda katika Roho, alafu nirudi katika matendo ya sheria, anasema nimekuwa mjinga. 4, anasema mmepatikana na mateso makubwa namna hii bure, ikiwa ni bure kweli. 5, bali yeye awapae Roho na kufanya miujiza kati yenu, je, afanya hayo kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Kwa hiyo anasema huyu anayefanya, anayewapa Roho Mtakatifu na kufanya ishara, maajabu na miujiza katikati yenu, anafanya hivyo kwa sababu ya kutunza amri 10, yani sheria, torati, au kwa sababu ya imani? Kwa hiyo ina maana basi unapata picha gani hapa rafiki? Kwamba kama huo ndio ukweli, basi kama haki inapatikana kwa imani na sio matendo ya sheria, na Roho Mtakatifu anapatikana kwa imani na sio matendo ya sheria, na ishara, maajabu na miujiza inafanyika kwa sababu ya imani, sio kwa sababu ya kutunza sheria, kadhalika basi ni ukweli usiopingika kwamba mafanikio na ustawi yanapatikana kwa imani na wala sio kwa matendo ya sheria. Nitakapotafuta mafanikio na ustawi kwa matendo ya sheria bila kukaa katika imani, then sio tu kwamba nimetengwa na Kristo lakini haya mafanikio na ustawi hayawezi kuja. Sasa sikia mstari wa 6, anasema kama vile Abrahamu alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki. 7, fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Abrahamu. 8, na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimuhubiri Abrahamu habari njema zamani kwa kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Ngoja nikuonyeshe ka ufunuo kadogo kazuri hapa, my friend. This is wonderful. Sikiliza hichi kitu. Angalia ule mstari wa 8.
Anasema na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Abrahamu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Sijui kama unaona hichi kitu. Sikiliza kitu rafiki. Okay, mataifa ni watu gani? Mataifa ni watu wote ambao sio Waibrania, sio Wayahudi kwa jinsi ya mwilini. Nitarudia tena. Mataifa ni watu wote ambao sio Waibrania ama Wayahudi kwa jinsi ya mwilini. Kwa sio wale watu kama hukuzaliwa mashariki ya kati pale Israel, wewe kwa jinsi ya mwilini wewe ni mtu wa mataifa. Kwa hiyo sasa angalia anachozungumza. Anasema mstari wa 8, na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Abrahamu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Najua hujaona hichi kitu. Ngoja nirudie tena nisome kidogo kidogo mdogo mdogo. Anasema na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani. Kwa hiyo anasema utaratibu alioweka Mungu wa watu ambao sio Waisraeli, wa watu ambao sio Wayahudi, wa kupata haki mbele zake ni kwa imani tu, sio kitu kingine, sio amri kumi, sio torati, sio sheria. Wewe mtu wa mataifa huwezi ukapata haki mbele za Mungu kwa sheria, kwa torati, kwa amri kumi. Hiyo haikuhusu, hiyo inahusu Wayahudi wa Israeli. Watu wa mataifa, utaratibu ambao Mungu amewawekea wa kuhesabiwa haki ni kupitia imani, period. Hakuna njia nyingine. Kwa hiyo mtu yeyote anayekufundisha kwamba kushika amri kumi, torati, sheria utapata haki mbele za Mungu, anakudanganya. Na sio kwamba anakudanganya makusudi, ni kwa sababu yeye mwenyewe hajajitambua wala haelewi kitu ambacho Mungu anasema kwenye neno lake. Hii hapa inasema, mstari wa 8, tarudia tena. Anasema na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani. You see? Lilimhubiri Abrahamu habari njema zamani kusema, katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Kwa hiyo baraka inakuja pale ambapo nitakuwa nimepata haki kwa imani. Namna pekee, nitarudia tena, namna pekee ya mtu ambaye sio Myahudi au Mwisraeli au Muibrania kwa jinsi ya mwilini, ya yeye kupata haki mbele za Mungu ni imani. Hakuna njia nyingine yoyote. Usijidanganye, hakuna njia nyingine yoyote. I don't care nani anakufundisha, I don't care nani anakuambia nini. Nakwambia hivi, neno la Mungu linasema wazi. Mungu alimwambia Abraham kwamba namna pekee watu wa mataifa watapata haki mbele zake ni kupitia imani, period. Kwa hiyo usikubali wazo nyingine lolote. Ndio maana anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Hakuna njia nyingine yoyote rafiki. Kwa hiyo mtu asikudanganye ukahangaika kushika sijui sheria, sijui torati, sijui amri kumi. Hakuna namna pekee unaweza kupata haki mbele za Mungu. Hii hapa imeelezwa ni kupitia imani. Imani kwa nani? Imani kwa Yesu Kristo. Sasa tunaendelea mstari wa 9. Basi hao walio wa imani, naona hiyo kitu hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Kwa maneno mengine, hao waliopata haki inayotokana na imani, hao hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Sasa baraka ya Bwana hufanya nini? Mithali 10:22 nasema baraka ya Bwana hutajirisha. Kwa hiyo kama wewe hauna mafanikio wala maisha yako hayajajaa ustawi, ni kwa sababu inawezekana kwa asilimia kubwa unatafuta haki mbele za Mungu nje ya imani. Na kwa kuwa wewe ni mtu wa mataifa, kwa kuwa wewe sio Muibrania, sio Muisraeli, sio Myahudi kwa jinsi ya mwilini, huwezi ukapata haki. Na kwa maana hiyo habari ya kufanikiwa na kustawi haiwezekani. Sasa shida ya kanisa ni kwamba tumetoa maisha kwa Yesu Kristo, tumetia imani yetu kwa Yesu Kristo, tukazaliwa mara ya pili, tumekuja tumeingia ndani ya Yesu Kristo, tunamwacha Yesu Kristo, tunataka kupata uhalali mbele za Mungu nje ya imani. Na Biblia imesema nje ya imani huwezi ukapata uhalali mbele za Mungu, huwezi ukapata haki mbele za Mungu. Baraka haiwezi kafanya kazi katika maisha yako nje ya haki iliyopatikana kwa imani. Na kwa sababu hiyo lazima uchapike, lazima usote. Ndio nasikia kuna lugha siku hizi, wanazungumza nini? Wanazungumza hali mchapiko na madeni chakavu na kadhalika. See, stop it. Namna pekee unaweza kupata haki mbele za Mungu ni kwa imani, sio nje hapo. Sasa sikia ule mstari wa 10. Anasema kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Kwa hiyo anasema kama wewe Unajaribu kupata haki mbele za Mungu kwa kutegemea sheria, torati, amri 10 ambayo ndio inaitwa matendo ya sheria. Anasema wewe uko chini ya laana. Kwa hiyo rafiki, kinachokutafuna sio ibilisi, wala sio pepo, wala sio shetani, wala sio mchawi, wala sio nini. Kinachokutafuna rafiki ni kwa sababu wewe umekataa kupokea haki kama zawadi. Umekataa kutafuta haki inayopatikana kwa imani. Umeng'ang'ana na haki inayopatikana kwa matendo ya sheria, haki inayopatikana kwa kutunza sheria, torati, amri 10. Na kwa maana hiyo Biblia inasema wewe uko chini ya laana. Sasa ngoja nikuonyeshe, kwa sababu angalia mstari wa 10 anavyosema. Anasema hivi: kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria, yani wanategemea torati, sheria, amri 10, wako chini ya laana. Wako chini ya laana. Kwa nini anakueleza? Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha torati ayafanye. Maana yake nini? Maana yake ni hii. Ngoja nikuonyeshe. Anasema unatakiwa utunze torati yote, na sheria ziko 613. Kwa hiyo ulitakiwa kwanza zote zijue sheria 613. Wewe unajua ngapi? Najua unajua 10 tu, lakini ziko 613. Zilianza 10, Mungu akaongeza. Na hapo hatujaingiza habari ya kutawaza, sijui kuchinja, sijui kufanya nini. Ukiongeza na hizo ziko zaidi ya 1050. Sasa sikiliza, kwa nini anakuambia hivyo? Twende Yakobo. Twende Yakobo. Yakobo mlango wa pili. Yakobo mlango wa pili, alafu tutaanza mstari ule wa 10. Yakobo 2:10. Anasema hivi: maana mtu awaye yote atakayeshika, ngoja nianze mstari wa 9. Bali mkiwapendelea ngoja mstari wa 10. Atasema maana mtu awaye yote atakayeishika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja amekosa juu ya yote. 11. Kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiue, basi japokuwa haukuzini lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Anasema hivi, mtu atakayeshika sheria zote ziko 613. Anasema ukishika zote 612 alafu ukakosea kwenye ile ya 613 utahesabika kwamba umevunja sheria zote 613. Kwa hiyo kwa maana mengine turudi kwenye amri 10 ili uweze kunielewa. Amri tulizonazo ni 10 ndio zinazojulikana kwenye kanisa. Okay. Anasema ukishika amri zote 9 alafu ukavunja amri moja katika hizo 10, then unahesabiwa umevunja amri zote. Kwa mfano tunafahamu amri moja hapa anasema usiibe. Sawa. Kwa hiyo anasema nikiwa nimeshika nyingine zote 9 alafu ile ya usiibe nikaivunja, anasema nitahesabiwa kwamba nimevunja amri zote 10. Kwa hiyo ina maana adhabu ya uzinzi itakuja juu yangu. You see? Adhabu ya kuabudu Mungu mwingine itakuja juu yangu. Adhabu ya kutokuishika siku ya Bwana kuitakasa itakuja juu yangu. Adhabu ya kushuhudia uongo itakuja juu yangu. Adhabu ya kutamani sijui ng'ombe wa jirani yangu itakuja juu yangu. Adhabu ya kutamani sijui kitu gani itakuja. Kwa hiyo ina maana adhabu zote za zile sheria zinakuja kwako. Kwa hiyo wewe unajaribu kutunza sheria, unajaribu kuishi kwa matendo ya sheria, anakuambia uko chini ya laana kwa sababu anajua wewe huwezi ukatunza sheria zote 613, na kwamba kila mara unapovunja sheria moja basi laana zote zinazohusiana na mvunja sheria zinakuja juu yako. Kwa hiyo ina maana unaalika matatizo mengine ambayo hukustahili kuyapata. Ndio anasema wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Kwa hiyo laana nini? Maana yake ni kuwezeshwa kushindwa. Laana maana yake ni kwamba kila kitu unachokifanya hakiendi, na ni kwa sababu kwamba hukufundishwa vizuri. Wameshindwa kukueleza ukweli kwamba haki unaipata kwa imani, sio nje ya imani. Kwa kuwa ni mtu wa mataifa. Ungekuwa Myahudi ungeweza kuitafuta kwenye amri 10, lakini wewe sio Myahudi. Na kwa maana kwa kuwa hauitafuti haki kwa imani, umeamua kwenda kuwa kama Myahudi. Sasa anasema iko hivi, uko chini ya laana. Kwa hiyo fanya maamuzi leo hii. Hiyo ni hatua ya kwanza, ni ufunuo mkubwa sana. Unajuaje uko chini ya matendo ya sheria? Nilikwambia sheria kazi yake kujulisha dhambi. Pasipo sheria huwezi ukajua dhambi. Pasipo sheria dhambi haihesabiwi dhidi yako. Pasipo sheria hakuna makosa. Na wewe umejulisha kwenye sheria, ndio maana unajiona kuwa ni mwenye dhambi, unajiona kuwa ni mkosaji, unaona una dhambi, unaona Mungu ana hasira, ndio maana unaomba rehema. Na kwa sababu hiyo sasa umekaa chini ya laana. Badala ya kutia imani yako kwa Yesu Kristo ukapokea haki kama zawadi. Na muda umetuishia rafiki.
Imani ni kuwa na uhakika wa mambo tunayotumainia, kusadiki kabisa uwepo wa mambo tusiyoyaona.
Ile haki ipatikanayo kwa imani yasema hivi: usiseme moyoni mwako nani atakayepanda juu kumleta Kristo chini, ama nani atakayekwenda kuzimuni kumpandisha Kristo juu, ili nini? Ili aje atupe wokovu. Anasema bali nasemaje? Anasema lile neno li karibu nawe, Li katika moyo wako na katika kinywa chako. Ndio lile neno la imani tunalo lihubiri. Kwamba nini? Ukiamini kwa moyo wako kuwa Mungu alimfufua Yesu Kristo kutoka katika wafu utapata haki. Na ukikiri kwa kinywa chako ya kuwa Yesu ni Bwana utapata wokovu. Kwa hiyo anasema nikiamini alafu kisha nikasema ama nikakiri, ndio nakuwa nimeachilia nini? Nimeachilia imani. Na hii imani inaingia kwenye nini? Inaingia kwenye neema. Na hii neema ambayo ni Yesu Kristo nakuwa nimempokea, napata nini? Napata wokovu.
Katika DVD hii ya Imani Itendayo Kazi yenye sehemu 6, Mwalimu Huruma Gadi anafundisha kwa nini imani, imani ni nini, itifaki ya imani, utii wa imani, shaka adui wa imani na imani isiyotetereka. Ili kuagiza nakala yako tupigie simu namba 0764500242 au 0673500242 au tuandikie kwa barua pepe info@neemanakweli.org.
Baada ya hayo mapumziko mafupi rafiki, kama unasema mimi sitaki kukaa chini ya laana tena, nataka kuja mikononi mwa Yesu Kristo, fanya maombi yafuatayo. Maana ni sharti umpokee Yesu Kristo. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema, naamini kuwa Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani kisha akafufuka ili dhambi zangu ziondolewe na mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mwezeshaji, mstawishaji, mpaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi kabisa, nakukaribisha katika familia ya Mungu. Karibu sana. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tuweze kufurahi pamoja na wewe. Sasa hivi nakukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu na kwa neno la neema ya Mungu ambalo linaweza kukujenga na kukufanya umfananie Kristo katika maeneo yote. Basi mpaka hapo tumefika mwisho rafiki. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo.